Basi fika tarehe 29 Oktoba, twendeni mkatupigie kura. Mnatupigia kura sio tu kwa sifa ya ujana, mnatupigia kura kwa sababu na sisi ni miongoni mwenu. Kwa mimi niwaombe sana, Oktoba 29 twendeni mkatuchague. Lakini mimi nimewaambia ninachoweza kuwahakikishia ni kushirikiana nanyi, kwa sababu mimi nimesema umri wangu nilionao nusu na robo nimeutumia kwenye mpira. Kwa hiyo mimi mtu aniambii swala la mpira, mimi swala la mpira nalijua vizuri. Kwa hiyo na mimi najua mpira unataka nini. Kwa hiyo kwenye yale mahitaji ya mpira, basi Mungu akitujalia tukawa viongozi, basi na sisi naamini uongozi wetu kama vijana wenzetu na nyinyi mtaufurahia, kwa maana ya keki kutumia pamoja. Lakini mimi ni wasii, mpira sio usela. Football ni ajira na haipaswi kujidharau. Mimi kila siku nawaambia watu, kwa wale wanaojua, mimi nilikuwa na timu yangu pale Kisumu, wale wakina Ibrahim Ajibu wote walikuwa wanakuja kucheza kwenye timu yangu. Lakini mdogo mdogo mwisho wa siku yule kule ameondoka. Ameondoka kwa maana lazima wapatikane na wengine. Na mpira unaanza kama hivi. Mnacheza, msiwadharau viongozi wenu. Mpira hutaki kudharau. Yaani kuanzia kwenye management mpaka mpira wenyewe. Mpira unataka mazoezi, unataka kujituma, unataka nidhamu. Umeona bwana? Lakini pia tukizungumza nidhamu, hatuzungumzi tu kumwamkia kocha shikamoo, kiongozi shikamoo. Hiyo sio nidhamu ya football. Nidhamu ya football unataka kujitunza. Mcheza mpira lazima upumzike. Mcheza mpira lazima ujipe muda wa kupumzika. Lakini pia ukishafanya sana mazoezi lazima uchuje. Sawa bwana, lazima uchuje ili kulainisha unyumbulike. Sio tu mazoezi kama chuma tu. Unafanya mazoezi, una kipindi lazima uchuje ili unyumbulike. Ndio mpira unavyotaka. Mpira unataka hivi, umemaliza mazoezi unataka upumzike. Kama una malengo kweli na mpira. Mpira mchezo wa hadharani. Mpira kama moto, ukiuwasha chumbani ujue moshi utafuka tu juu ya bati. Kwa hiyo kama unajua wewe utakuwa unajua tu. Yaani watu wakikaa watasema yule anajua. Yule anajua. Hata mkiwa wabovu timu nzima, lakini kuna mmoja anajua, anayejua anaonekana yule anajua. Yule anajua. Ukimchukua yule, ukimweka kwenye timu ya wanaojua wenzie, yule mchezaji kweli. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, kama mmeamua kucheza mpira, mpira una miko. Yule pale Mbwana Samatta, nyi labda mlikuwa wadogo, alikuwa na timu yake moja inaitwa Mbagala Market. Kacheza sana kwenye viwanja vyetu hivi. Yule pale sasa hivi taifa linamtegemea, familia yake inamtegemea kwa sababu ya football. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo na mimi nawaomba nyinyi kama vijana mjitunze, mwenye kipaji ajitunze. Muda ukifika vipaji vyenu tutaviona, kwa sababu tutasababisha vionekane. Tumeelewana vizuri eh? Asanteni sana.